Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar OCGS imeanza utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango wa kuimarisha na kuboresha takwimu nchini Tanzania Statistical Master Plan 2 TSMP, ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka mitano 2023 hadi 2027. Mpango wa kuimarisha na kuboresha takwimu nchini TSMP 2 unalenga kuimarisha mfumo wa takwimu ikijumuisha Tanzania Bara na Zanzibar katika nyanja za uratibu, ubora na usambazaji wa takwimu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya mtakwimu mkuu jijini Dar es Salaam, mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar Salum Kassim Ali amesema mpango huu umenuia kuhakikisha takwimu zinazozalishwa zinatumika ipasavyo kwa ajili ya uundwaji na ufuatiliaji wa sera mbalimbali za kimaendeleo.
Maana ya kuwa na takwimu ni jambo moja na maana ya kuwa na matumizi ya takwimu ni jambo jingine. Ukiwa na takwimu zisizotumika ni upotevu wa rasilimali fedha hapa nchini pamoja na muda. Hivyo ofisi zetu za takwimu nchini limeliona hili na kuanza sasa zimeanza kuandaa mkakati wa matumizi ya takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkakati huu utatumika kama mfano kwa aina nyingine yote ya takwimu ambazo zinazalishwa hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia TSMP 2 uzalishaji wa takwimu kutoka kwenye taasisi na kaya utasaidia katika kupata takwimu muhimu kwa ajili ya ufuatiliaji wa sera za maendeleo hapa nchini. Katika mpango huu kutakuwa na tafiti mbalimbali katika maeneo ya kiuchumi, kijamii na mazingira. Takwimu hizi zitatumika kuandaa viashiria mbalimbali kwa ajili ya uandaaji, ufuatiliaji na utekelezaji wa sera, mikakati na mipango ya maendeleo hapa nchini kwetu.
Lakini ni yapi hasa yatafanyika?
Mpango huu utaboresha miundombinu ya kitaasisi inayohusisha uboreshaji wa sheria ya takwimu Tanzania Bara na Zanzibar, ujenzi wa ofisi ya takwimu katika mikoa ya Lindi, Simiyu na Pemba. Ofisi hizi zitarahisisha uchakataji wa takwimu katika kanda hizi, shughuli za serikali kwa ujumla, vile vile pamoja na kuongeza uwezo wa takwimu hapa nchini katika nyanja za uchambuzi, uandishi wa ripoti za kitakwimu na za kitaalamu.
Na mwisho akatoa wito kwa wadau mbalimbali.
Kwa kumalizia, naomba nitoe wito kwa wadau mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, idara, taasisi na wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla kuendelea kutoa mashirikiano wakati wa maafisa wa ofisi zetu za takwimu Tanzania Bara na Zanzibar watakapokuja kuhoji nao ili kupata takwimu hizi muhimu za maendeleo hapa nchini. Lakini vile vile nawaomba sana watunga sera watumie takwimu zitakazozalishwa na ofisi zetu ili kujua hali halisi iliyopo na kuwa na malengo mazuri yatakayotekelezwa katika vipindi vijavyo. Na mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Nitoe wito kwa waandishi wa habari muendelee kutoa elimu kwa wananchi, kutoa ushirikiano kwa maafisa wetu ili takwimu zikusanywe bila vikwazo vyovyote, pamoja na kwamba takwimu hizi ni kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi yetu.
Naye mchumi mwandamizi kutoka Benki ya Dunia Dhiraj Sharma amesema Benki ya Dunia imekuwa ikitekeleza mpango huo kwa kushirikiana na NBS tangu mwaka 2021, ambapo hii ni awamu ya pili ambayo inajikita kuendeleza kile kilichofanyika katika kipindi cha awamu ya kwanza.
The World Bank conducted an implementation support mission with NBS and OCGS from September 18th to 25th. So this was second of such support missions, the first one being in February. So in this mission, we took stock of the progress in the implementation of Tanzania Statistical Master Plan 2. There was a very fruitful week of discussion with the different teams over the last week. The mission found that progress is being made and has been made in several areas in TSMP2, and it needs to continue or be expedited in several other areas. So we had a very detailed, very fruitful discussion of each of the results area and each of the results indicators. During this week, we set timelines and targets To be achieved, to be met from now until June 2024. So this is a short-term target. So these targets are ambitious, but achievable if all the activities are expedited. So we look forward to being engaged with both the offices, providing technical assistance in areas where we have competitive advantage, or mobilizing or coordinating support from other development partners or other entities where they have the competitive advantage, to ensure that the milestones are met, the results are achieved, and the program is a success. Thank you.
Mradi huu ambao unafadhiliwa kwa sehemu na Benki ya Dunia unatekelezwa katika kanda ya Mashariki mwa Afrika ikijumuisha nchi za Tanzania, Kenya na Rwanda. Hii ni Daily News Digital.